Baraza la Wazee Jimbo la Songea Mjini wameunga mkono azimio la mkutano mkuu wa CCM Taifa la kuwapitisha wagombea kwa nafasi ya urais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa mgombea urais serikali ya Zanzibar na Dr. Emmanuel John Nchimbi kuwa mgombea mwenza. Wakitoa tamko lao leo katika ukumbi wa mkuu wa wilaya ya Songea Mjini, wazee hao walikuwa na haya ya kusema.
5:30. Ndugu waandishi wa habari, sisi tuna risala yetu ambayo itasomwa na makamu mwenyekiti wangu ambaye yuko mbele yetu hapo. Karibu sana makamu mwenyekiti, soma risala hii.
Wa jimbo la Songea Mjini, kwa umoja wetu tumeazimia kuunga mkono na kutoa pongezi kwa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa maamuzi yake thabiti ya kuwapitisha wagombea wa nafasi za juu kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 2030. Tunatoa pongezi kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuteuliwa kwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi kwa nafasi ya mgombea mwenza pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hussein Mwinyi kwa kuteuliwa kuwa mgombea urais wa Zanzibar. Uamuzi huu wa mkutano mkuu wa CCM ni ishara ya imani kubwa kwa viongozi hawa ambao wanaonesha uwezo wa dhamira ya kuendelea kuwatumikia Watanzania kwa uadilifu na kujenga taifa imara lenye maendeleo endelevu. Tunampongeza kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake mahiri na wa mfano ambao umeleta maendeleo makubwa nchini katika kipindi chake cha uongozi. Tumeshuhudia juhudi zake za kuimarisha uchumi, kuendeleza miundombinu, kuboresha sekta za elimu na afya pamoja na kudumisha amani na mshikamano wa kitaifa. Kwa kuendelea kupewa dhamana hii, ataendelea kufanya kazi kwa bidii na kuwaletea Watanzania maendeleo zaidi. Vile vile tunampongeza Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi kwa kuaminiwa na chama kushika nafasi ya mgombea mwenza. Tuna imani kubwa kuwa uzoefu wake katika siasa na utumishi na wa umma utachangia kwa kiasi kikubwa katika kusaidia uongozi wa serikali ijayo chini ya CCM. Kwa upande wa Zanzibar, tunampongeza Mheshimiwa Dr. Hassan Ali Hassan Mwinyi kwa kuendelea kuaminiwa kupeperusha bendera ya CCM. Uongozi wake umedhihirisha uwezo mkubwa wa kusimamia maendeleo ya Zanzibar na kudumisha mshikamano wa wananchi wake. Tena tuna imani kuwa ataendelea kuleta mageuzi chanya kwa wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Kadhalika, tunatumia fursa hii kumpongeza kwa dhati mbunge wetu wa Songea Mjini Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro kwa kuendelea kutuletea maendeleo wananchi wa Songea kwenye sekta ya afya, elimu, miundombinu, ambapo mnamo mji wetu ulivyobadilika. Sisi Baraza la Wazee tunaahidi kuendelea kuunga mkono Baraza la Wazee wa CCM Jimbo la Songea Mjini linatoa rai kwa wanachama wa CCM, wapenzi wa chama na wananchi wote kwa ujumla kuendelea kuwa wamoja na kuunga mkono wagombea hawa ili kuhakikisha kuwa CCM inaendelea kuongoza na kuendeleza ilani yake kwa ufanisi. Tunawataka wananchi kushiriki kikamilifu katika mchakato wa uchaguzi, kuhudhuria mikutano ya kampeni na hatimaye kujitokeza kwa wingi kupiga kura ili kulinda na kuendeleza misingi ya demokrasia na maendeleo ya nchi yetu. Mwisho, tunawaomba Watanzania wote kudumisha amani, mshikamano na upendo katika kipindi chote cha kutekeleza uchaguzi. Tuna imani kuwa CCM itaendelea kuwa chama kinachoongoza kwa kushirikiana na wananchi wake kwa ajili ya mustakabali mwema wa Tanzania.
Risala hii ni risala tuliyoandaa sisi wazee wote wa baraza hili. Kwa hiyo katika haya yaliyoandikwa ni yale ambayo tulikubaliana wote na ni sahihi kabisa, hakuna kilichoandikwa tofauti na mawazo yetu. Kwa nyongeza naweza kuongeza, lakini kulingana na haya tuliyoandika sio vizuri sana, lakini haya ni maandishi halali ya sisi wazee wote, na tunasisitiza hawa wote walioteuliwa na kuchaguliwa tuwaenzi, tusimamie, tuhakikishe uchaguzi unaenda vizuri ili amani itokee katika manispaa yetu. Zaidi ya hapo hakuna mtu anaweza kupingana na hili. Ili tu tunatakia kila la heri, muda ufike. Sisi wazee tunaunga mkono 100% maamuzi yote yaliyofanyika na taifa.